Shirika moja lisilo la kiserikali kwa ushirikiano na kaunti ya Kajiado limeanzisha mpango wa kuwapa wanafunzi chakula wakati wa likizo katika kaunti hiyo. Mpango huo unanuiwa kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi atakayelala njaa katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame.
Familia nyingi katika kaunti ya Kajiado zingali zinaishi na athari za baa la njaa baada ya ukame wa muda mrefu kushuhudiwa katika maeneo mengi ya kaunti hii. Huku likizo inapoanza, wanafunzi 61,700 kutoka shule 171 za msingi katika kaunti ya Kajiado ambao wamekuwa wakipata lishe shuleni wamewekwa kwenye mpango wa kupewa chakula wakati wa likizo ndefu. Ni tabasamu kwa wazazi, walimu na wanafunzi baada ya Light Up Hope, shirika lisilo la kiserikali, kutoa msaada wa chakula kwa wanafunzi na familia zao ili kuwaepusha na njaa.
Naona mabadiliko mingi sana juu hata saa zingine tukienda kibarua unakuta mtoto amefika mpaka na chakula mpaka nyumbani.
Since wakuja, by the way, watoto wameanza kuimprove hata kiakili, napata mtoto ana focus, anasoma vizuri, hata marks zao zimeanza kuongezeka.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Saina mjini Kajiado baada ya kuzindua zoezi la usambazaji wa chakula, mkurugenzi mtendaji wa Light Up Hope Moses Murage alidokeza kuwa kifurushi cha chakula cha likizo ni nyongeza ya programu ya lishe shuleni.
Hii holiday ni refu kidogo, iko na miezi 2, and therefore kuhakikisha ya kwamba ile benefit tumekuwa nayo kufuatia chakula ambacho tunawapatia wakati wa shule imeendelea, tumeonelea vizuri tupatie hao watoto chakula chenye watakuwa wanatumia wakati wa holiday.
Kulingana na Murage, mpango huu uliogharimu shilingi milioni 26 unalenga kuondoa umaskini katika jamii kwa kuhakikisha kuwa watoto hawaachi masomo kwa sababu ya njaa.
Tunafanya haya yote kuhakikisha watoto wetu wamekuwa supported ili kuendelea na masomo yao vyema na at least matokeo iwe ni ya kuridhisha.
We have had cases of even as young as 2-year-olds going to school just because of the food. And that really touched the hearts of our donors, especially our President Kelly, and she feels motivated to continue supporting these young ones.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Saina Rose Naetu amesema kuwa mpango wa chakula shuleni umeleta ongezeko wa wanafunzi.
Since the inception of this feeding program in our school, the enrollment of the school has really gone up. We've seen change, a lot of change even in performance, class attendance. If I tell you that attendance in this school is 100%, you can't believe, because even some of them opt to come to school even when they are sick.
Naibu gavana wa Kajiado Martin Moshisho aliyezindua zoezi hili ametoa wito kwa mashirika mengine kutoa huduma kwa wananchi ili kupunguza changamoto wanazopitia wakazi wa Kajiado.
Wanapeana chakula kwa shule 171, zaidi ya watoto 166,000 wamenufaika na chakula hii.
Mpango huu unanuiwa kuwachochea wanafunzi zaidi kurejea shuleni katika kaunti ya Kajiado, hasa katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.